Wanted alienda wapi? Ule msee wa Kware.
Bana, kuna mita bana, majamaa, kuna mita pale.
DCI wamesema wanapeana mita mzima.
DCI wameachilia mita. First question, serikali yenyewe inashindwa kufuel magari, itupatie mita.
DCI wako na mafuta.
Akona mita ya kupeana lakini hana pesa ya kufuel magari.
Ya fuel magari.
So anyway, ni mchezo wa town. So tunapiga story ya huyu jamaa anaitwa Collins Jumaisi.
Ule msee suspect wa Kware Murders.
So suspect ya murder, Kwale murder, right?
Kware Murders, yeah.
So hii ili happen July 2024.
Na ndio alikuwa arrested.
Hiyo time ya protest, I think wase wanaikumbuka, kuna vile so many bodies were recovered, retrieved pale kwa hiyo Kwale dumping site, na the prime suspect ni huyu jamaa anaitwa Collins. So alikuwa arrested I think 15th July.
I think hapo.
Then few days later jamaa anaenda missing.
Akaepa Gigiri Police Station.
So it's more than a year sasa ndo wanamtafuta, ndo wanakumbuka msee alipotea
Manze. Huyo ndio tu mtu DCI wanamtafuta na wamuoni.
bana.
Sisi wengine wote huwezi jificha for long.
Sisi wengine wanatutrack tu man we.
Sisi wengine wote tunatoka kwa shimo anywhere. By the way, yenyewe kama kuna msee alikuwa wanted, alikuwa kuna boss fulani wa prison aliretire.
So yeah.
So alikuwa anaishi, I think ni Karen, siko sure hapo, nitaka hiyo story hapo. So housekeeper ni sasa msee mmeandika home, anawaangalia huko home na nini, akamadawa wase wawili na kaenda missing for almost I think 1 year ama 2 years.
Yeah.
Amejificha Meru. Makarao ati wamemfuata for 6 months. Wajai muona lakini wana suspect tu for 6 months. Siku moja akatoka akafikiria acha niende ni register M-Pesa nirudi. Kutoka tu hivi wakamshika. Lakini unacheki huyo na wajai muona, walisema wako muona but walikuwa na suspect. Alienda missing akaenda Meru. Lakini sasa huyu mwaka mzima haonekani.
Mwaka mzima haonekani.
Na kuna mzee anatoa anything.
By the way, kuna vile okay, huyu msee hawezi kualiwa wasee wengi hivo. By the way, first ilikuwa cover story cause of course people needed to know exactly what happened to these people. Hizo bodies zilipatikana. So okay, of course gava lazima itacover up hiyo story. So walicome up na huyu msee kusema ndio aliua.
Nataka mna ka story.
So we don't know what was his motive. Mbona alikuwa anaua wasee wengi hivo?
Alafu yeye ndio ati wakisema aliconfess.
Aliconfess, unaona?
Lawyer akisema alikuwa tortured, aconfess.
Yeah.
So inakuwa complicated.
So few days later msee akapotea, which again doesn't make sense.
Na unasikia wanasema hii
If it's true this guy was the prime suspect, of course angekuwa so well protected, like there's no way angescape, unacheki.
ange escape tu hivi. Na ni Gigiri Police Station around UN.
Yeah. Yeah.
Alafu walihepa wakiwa wasi 13. Kwa watu wote 13, hamjaipata hata mmoja.
Imagine.
Hata mmoja tu pia mfinye, pia aseme huyu mwingine ako wapi.
Aseme huu mwingine ako wapi?
Juu hawa wase ni wengi 13, huyu ni mmoja kangepa peke yake anaweza jificha.
Yeah. 13 of course, hamwezi kosa.
13 ni wengi.
Kuna ule msee atablunder tu, ni vile tu nasikianga kuna gari ya G4S cash in transit imelost.
Huwezi kosa.
Wasee wamegawana.
Hakunanga mse na unajua
Kuna fala tu moja atachukua hiyo pesa aende aanze kukata tu hapo loko, ashikwe apeane wengine.
ujua ni watatu ama wanne na mmoja wao atamess. Si ndio? So unapata hawa, I think walisemanga wao wengine walikuwa wa Ethiopians.
So yeah,
Yaani hakuna mtu aliweza kutrack hadi Ethiopia. Walicross aje border?
noma noma. Hiyo tu ni stori za
Mi nikiona huyu msee maybe alimapamba kitabu. Na wakasema hii story juu hatuwezi prove ni uli wa mada.
yeah.
Na tunataka hii story itulie. Maybe kuna kitu alikuwa amefanya. Sikakuwa, si unajua vile ulifanya.
We, yeah.
Hata kama hukufanya hii. Wewe umapamba quick fast. Na hiyo story washaifunga.
Ama tu
Wao hata wakituambia hii story hii mita. Maybe with time itakuwa ina increase tu. Sasa hii tume increase to mita 2. Juu hata sijaiona wametoa award. Mostly wale wase ule msanii hapa US walipeana award.
Aziz kona.
Hawakupeana hata award.
Wewe usema tu.
Juu so huyu nashuku maybe aliumishwa pamba kitambo na hiyo story washaifunga.
Yeah. So anatuchezea tu.
Ni ile tu ku keep story.
Anyway, who is looking for nani ataenda kutafuta Collins? No one will do such.
No, no, no one will. Alafu hata haiwezi kuwa amejificha place mnaweza mtambua hivi.
Yeah, exactly.
Iko sure kama ni kujificha ni kwenda huko place interior kabisa ama country ingine tu.
Msee, nishaikuwa sometimes piga tu malap hivi. Kuna places unaenda unashindwa jo we, huku ni Kenya msee.
Huku.
Hii area kweli kuna chief? So uko zile za like nikaza piga noma na kuja kujificha huku juu.
Aha. Naweza ingia huku mashimo huku.
Sasa nikiingia huku nipige no shaving.
Naenda chini ya, by the way niko na dread.
Na kaosama hapo.
Unaingiana na watu vizuri sana na hata language una learn.
Alafu najua ni place so remote hata udhani, sidhani kama kuna house homestead iko na TV. Unajua sometimes kama wasee wanaonanga TV, msee anasema na si msee nilimcheck kwa news.
Ndio. Mbona anakaa familia?
Alafu gossip inaanza kuspread hapo, watu wana ascertain by the way ni yeye wanakupeana, but hiyo place ni so remote mpaka like unashindwa kama kuna
Ule that hata by the way lazima uende place far na remote kabisa.
yeah.
Ikiwa hata kama mnapatanga news mnasikiza radio.
Yeah.
Amuoni.
Beba pesa yako in cash, weka kwa mfuko.
Yeah.
Juu hizi mablanda za M-Pesa nini nini, ma ATM hizo ndo zinamezesha.
Makulipa lipa ndio by the way ukilipa misi inakupeana mbaya sana.
Yeah.
By the way hapo msee manze ukimuona mpeane hapo. Kuna wane hapo kama pia utapewa.
Yeah. Kuna one M life changing.
It's life changing man.
Ama uende uambiwe ni acquaintance.
Yeah.
Mnafanya hizi mambo pamoja
By the way wanaweza kugeuzia ama wanaweza kukuzungusha.
bana.
Ati do bado haijatoka. Huu ni serikali ina pesa. Si SHA na SHIF sasa unataka kupea mita mzima.
Bana.
Haiwezi. Anyway, hopefully justice itakuwa served. Juu by the way pia hapo kuna families waliumia. So inshallah jo atapatikana jo. Na justice to be served.
Ah, yeah man.
Msee alafu